Fresh. Na mtazamaji wa Global TV, as you know, tupo kwenye uzinduzi wa movie ya Siyabonga kupitia SwahiliFlix, na hapa nipo na mmoja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya film na game ya muziki, ALICE KELLA. Mambo vipi?
Safi za kwako?
Kwema.
Kwema kabisa.
Mambo anasemaje?
Fresh, namshukuru Mungu.
Nowadays umekuwa kimya sana kwenye muziki, umekuwa busy sana kwenye uigizaji. Tatizo nini muziki umekuwaje labda hapo?
Kwanza kabisa watu wanatakiwa wajue kwamba ALICE KELLA aliingia kwenye music kwa sababu ya mapenzi tu. Kipindi naingia kwenye music sikuingia ili nifanye biashara. Umeelewa? Niliingia nijifunze kwa sababu nilikuwa napenda muziki. Nilivyoingia kwenye muziki nikagundua kwamba muziki ni biashara. Afu muziki unahitaji kuinvest. Huwezi tu kukurupuka leo natoka na kwa hivyo, unaelewa zile. Unahitaji uwe na management, uwe na crew, uwe na nini. So nikaona nisije nika waste kupata vitu vizuri kwa ajili ya kukurupuka. Tunaweza nikatoka nika drop kwa sababu sikuwa na mwanzo mzuri. So nikawa napambana kutafuta management ambayo inaweza ikanisimamia vizuri. Kipindi napambana kutafuta management ambayo inaweza ikanisimamia vizuri kwenye music, Lamatalea Mwenda Mseke akanishauri kwamba usipoteze time. Inawezekana unapoteza muda unasubiri kitu fulani, alafu wewe ni mtoto wa kike unazidi kukua. Then unaweza ukafanya kitu fulani. Wakati unasubiri hicho unachokitaka wewe, unachokisema unakipenda, unaweza ukapata njia nyingine pia. So akanishawishi sana, ingia kwenye movie, I can see you unaweza. Ingawa sijawahi mimi kufanya movie yoyote before. So akaniingiza kwenye tamthilia kubwa ya Kapuni, nikaanza kucheza, nikaona naweza, nikakutana na kina Gabo, akawa ananitia moyo, you can do it, unajua ile. Nakaa na Gabo ananifundisha, ananiambia ukitaka kufanya vizuri fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo nikajikuta kumbe naweza. Sasa nimejikuta yani nipo na hang katikati, sielewi nikae kushoto, nikae kulia, nikae kote. Ndio kilichonikuta.
By the way, kote uko vizuri, kwenye muziki uko vizuri, na kwenye filamu uko vizuri. Ni yapi matarajio yako baada ya kwa sasa ushajiweka sana kwenye uigizaji, matarajio yako yako wapi sasa? Na kwenye muziki tena tukuone tena, tutakuona tena kwenye muziki ama ndo utaendelea kukuona tu kwenye uigizaji?
Yeah, kwenye muziki mtaniona very soon kwa sababu nashukuru Mungu nimepata management nzuri sana. Sasa management nzuri nimeipata nilivyoingia kwenye movie. Unaona Mungu alivyo mkubwa eh? Yaani nimeingia huku kafungua milango mingine. Kwa sababu kwenye series ninayocheza nacheza kama mwanamuziki anayehustle, anayehangaika kutoka. So kuna watu wameona, wamependa, wameamua kunisupport kwa nguvu zao zote. So muziki very soon. Yaani hata mwezi huu wa 9 uishi, watafurahi kupita maelezo.
ALICE KELLA ni mmoja kati ya wasanii ambao wametokea THT.
Yes.
Kwa sasa THT ipoje?
Kwa sasa naweza nikasema THT ipo, lakini tofauti na zamani kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa na mapenzi nayo zaidi ya mtu yoyote duniani ambaye ameondoka, na watu wa THT wameingiwa na usononeko. Yaani ni watu ambao wamepitia kipindi kigumu sana, bado wapo kwenye majonzi, ingawa watu wanaweza wakasema ni miezi 6 imepita, ni rahisi. Sio rahisi. Unajua kupata mtu mwenye mapenzi ana invest time, akili, hela zake, kila kitu chake pale, sio rahisi, unaelewa? So THT ipo, sema sehemu halisi ya kukwambia THT ni sehemu fulani, kama kipindi kile ambavyo ningeweza kukwambia THT ni Kinondoni, ukienda Leaders ni bado haijawa inatengenezwa. Kwa hiyo ikikamilika watu wote watajua THT ni wapi, watafika.
Okay, nikushukuru kwa time yako. Nadhani tutaonana baadaye baada ya kuiangalia Siyabonga, then utupe maoni yako.
Sawa, nashukuru sana na wewe.
Pamoja sana.
Haya, asante.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.